Chino.
Natoa. Jamani, mna shida. Ongeni nikalewe.
Yeah, tuzungumzie Chino kwa upande wako.
Chino ni hustler, mtu mwenye uthubutu mkali. I've been working with him for almost 10 years now as my dancer. Mpaka nimefanya kazi naye pia kama msanii mwenzangu kipindi hichi. Very star, so na mimi nikifanya jambo ana show up. So ningekuwa yani nimechoka sana. Jana nilikuwa kwa Jux, juzi nilikuwa warehouse.
Kweli, tunaona
But you know I still need to stand for my people, for my friends and all that.
sure. Kuna post aliwahi kushare Chino Insta story ya kwamba wasanii kuna muda tujuane kwenye kusapotiana, kwa sababu nafikiri
Yeah, yuko serious, ni kweli. Si wote ni mimi, si wote wanaweza kusupport wengine. Watu wengi tunajikutaga kwamba we don't need other people, but mimi nahisi nawahitaji. Ila mimi na watu na matajiri Masaki huko, mwenye kidimbwi, mwenye straight up vibe, Montana, namjua Isaac, najua matajiri wa huko, namjua Mugo. I got people ambao wanaweza kunisupport kutoa usanii. So I appreciate that.
sasa
Kwa hiyo yeye anaongea ukweli, wasanii ni miayusho, sisi ni miayusho, tusijitoe. Yaani kuna mtu akwambia hii ni busi ni nguo ya kuvaa, mpumbavu, vaa dila uone kama watu hawakujui. So you don't tell me that's a reason. Sikuwa mtu wangu wa makeup sijui gauni kitu gani. Yaani it's just fucking shit. Rudia nguo. Pia utatrend. Yeye jana alikuja ila alirudia. So people, mimi navaa kwani nguo foil babu sina kuja ya it's about love, yeah.
tuzungumzie upendo wako mpya Gigy Money.
Wewe unaona
Tuseme mashallah. Ha? Sasa mimi nitauonaje kweli Gigi? Unasemaje vipi?
mimi
Safi kwema.
Umekaa?
Hamna noma.
Unaitwa nani ndugu yetu? Eh?
Naitwa Hans, DJ Hans, naitwa Hans.
Hansi. Dada DJ Hansi.
DJ Hans.
Dada yetu ametuweka hadharani kwamba wewe sasa hivi ndo amekuishia hapo, anakupenda vilivyo. Umempa nini?
Hamna, unajua mwanamke anapaswa kupewa upendo. Nadhani hivyo tu.
Dada yetu ana deserve huo upendo.
Na nina udeserve sana.
Ana deserve kabisa.
Mnataka kutoa cheche.
Hamna.
Asubuhi vyuma vyenu. Unataka kutoa cheche.
Sisi
Naona yani maswali ambayo sio muhimu. Mimi ni msanii, una vitu vingi vya kuniuliza.
yeah, sure.
Mahusiano ni mimi naipoteza kiini, mimi ndo nailala naye, mimi ndo naibiduka sarakasi. So I think haja joto makeup yenyewe jamani, sijui kama viko original.
Sawa sawa.
Okay, Gigi, umezungumzia ukaribu wako na Chino Wanaman, though kuna collab yoyote ambayo mwaka huu mnaweza mkaifanya pamoja na Chino Wanaman?
Hapana, tushafanya mwaka huu, bado tunadaiwa video.
Okay.
Unajua muziki unahitaji strategy, unahitaji muda, unahitaji kuheshimu.
Ni ipi?
Unatoa manyimbo kama watu wa mimba, unatoa manyimbo kama unapata pata mabwana. Hapana, watu tumia akili tunaandika. Hatujamaliza, tuna project. Oya na sweat kamera zenu mmenizunguka.
Tunaomba tumalize hii kwa sababu tunaona hali ya hewa ni kwamba kuna share ya wasanii inaendelea sasa hivi ya kuhusiana na muziki kuimba kwa Kiingereza ili kufikia hilo soko. Gigi, kwa upande wako unahisi hili swala kwamba tukiimba Kiingereza vipi?
Share. Mimi pambe, mimi Kiingereza naweza, si unajua? Kabla kwa nasi kuna Nigeria kwa kinapanda oga abeg. Can I leave now? Hamna maana. Yaani na sweat mniangalie. Nikilewa pia ndo mnioje. Unajua mtu akijalewa mnaita mkangamko wa maneno ambayo hayapo. Mimi nikiwa hapa naweza nikakupenda hata nikamsahau bwana wangu.